Weka mikono yako mbele yako, sema: E Yesu, natubia uovu wangu, natubia nafsi yangu kwa damu ya mwana kondoo. Naomba unisamehe pale ambapo nimekuwa sababu ya wenzangu kuangamia katika jambo baya. Naomba msamaha wako na rehema zako. E Mungu, naomba unisamehe. Sikia sala yangu, uitie nguvu katika jina la Yesu. Weka mikono yako hivi, alafu tubia maisha yako, tubia maisha yako. Kila mtu aende mbele za Mungu kwa rehema na neema kwa ajili ya maisha yako pia. Endelea kuomba tu kwa sauti yako, usikae kimya tafadhali. Endelea kuomba, endelea kuomba tu, endelea kuomba tu, endelea tu, endelea kumwambia Mungu, naomba unisamehe pale ambapo nimekuwa sababu ya wenzangu kukosea, nikiwa kama mtumishi au mtu wa kawaida au kiongozi. Endelea kuomba tu. Ukisema huna dhambi unajidanganya. Hebu tubia nafsi yako, mwambie Mungu akusamehe, Mungu akusamehe, Mungu aisamehe madhabahu pia. Endelea kuomba tu.
Niweze kusimama kwa upya Baba mbele zako, niweze kuja mbele zako tena kwa upya Baba, nakuja Baba mbele zako Baba, Baba
Endelea kuomba tu, usikae kimya tafadhali. Endelea kuomba, endelea kuomba rehema. Mwambie Mungu, naomba msamaha wako, naomba rehema zako zikapate kunifunika. Endelea kuomba tu, weka mikono yako juu zaidi, endelea kuomba tu, omba tu, nyenyekea mbele za Mungu uweze kupokea. Nyenyekea tu, kwa sababu ukinyenyekea atakukweza kuliko kukaa kwenye maneno ya uongo. Afadhali endelea kuomba, usikubali mwenzako akupoteze kwa maneno yake. Maneno yake hayana maana kwenye akili yako, bali nyanyua mikono yako, endelea kumwomba Mungu tu. Kubali mtu akutoe kwenye uwepo. Endelea kumwomba Mungu tu, endelea kutubu tu dhambi yako, maana wengi tumewafukuza watu kwa maneno. Endelea kutubia maneno, endelea kutubia maneno. Hata nyumbani kwako kuna shida kwa sababu ya maneno yanayoibuka mara kwa mara. Endelea kuomba tu, endelea kumwambia Mungu akusamehe, endelea kumwambia Mungu aisamehe madhabahu pia. Endelea tu kuomba, usijihesabie haki, usijihesabie haki. Endelea kuomba. Mungu tusamehe, kuna mahali tumekukosea, naomba rehema zako. Tumeshindania maneno yasiyokuwa na maana, yasiyokuwa na tija, ambayo hayajengi, yanabomoa. Naomba msamaha, naomba rehema zako, neema yako ikapate kushuka, neema yako kwa ajili ya kanisa, neema yako kwa ajili ya malango ya kanisa, neema yako tunahitaji Baba, nguvu zako tunazihitaji katika ulimwengu wa roho, nguvu zako tunazihitaji katika ulimwengu wa nyama na damu. Naomba msaada, msaada wako wa Roho Mtakatifu. Naomba msaada kwa ajili ya yule mama, naomba msaada kwa ajili ya yule baba, naomba msaada, msaada, naomba msaada wako, msaada wa Roho Mtakatifu, msaada kwa ajili ya yule mama, msaada kwa ajili ya yule mama ambaye hataki hata kutubu, msaada kwa ajili ya yule baba ambaye anahangaika na simu, yule baba ambaye anahangaika na simu, yule mtoto ambaye anahangaika na simu. Naomba msaada kwa ajili yake, naomba msaada kwa ajili ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Naomba msaada, naomba msaada wako, msaada kwa ajili ya watu wako, msaada Baba, msaada, msaada Baba.
Namna hii. Weka mikono yako. Ndio, weka juu kabisa. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya uweza wako na kwa ajili ya nguvu yako pia. Neema ikashuke juu ya watu wako, wakakutambue wewe kwamba ni Mungu, ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Baba, naomba msamaha kwa ajili ya maisha yangu na kwa ajili ya maisha yao pia. Mengi tumekukosea, naomba utuhurumie na kutusamehe kwa damu ya mwanakondoo. Baba, mikono hiyo naipandisha moja kwa moja katika serikali ya ufalme wa mbinguni, katika kiti cha enzi cha Mungu Baba, pamoja na serikali yote ya mbinguni, pamoja na serikali ya mbinguni, ikapate kuona mikono ya huyo mtoto, mikono ya huyo mama, mikono ya huyo baba, ya huyo kiongozi, ya huyo kiongozi wa kesho pia, kwa damu ya mwanakondoo. Mikono hiyo kwa ajili ya kanisa. Naomba rehema kwa ajili yao, naomba huruma kwa ajili yao katika jina la Yesu. Naomba rehema kwa ajili yangu na familia yangu, naomba rehema kwa ajili ya mke wangu pia na watumishi mbalimbali ambao nimewapaka mafuta. Baba, nawapandisha msalabani. Huenda katika kuomba kwao wameomba vibaya, lakini Mungu, naomba msamaha. Samehe Baba, hata wale wanaopiga huduma vita kwa siri, naomba uwasamehe. Samehe Baba, kwa jina la Yesu. Naomba msamaha kwa ajili yao. Naomba msamaha kwa ajili ya kijana aliyokaa hapa. Naomba msamaha kwa ajili ya mama aliyefika siku ya leo. Naomba msamaha kwa ajili ya dada aliyofika siku ya leo. Naomba msamaha, naomba rehema zako. Hebu mpe mwenzako mkono karibu yako hivi, mshike mkono. Ndio. Omba rehema kwa ajili ya hiyo mikono. Hebu ombea hiyo mikono yake na yeye aombea kwako.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai, Baba, ukaitie mikono hii, ukaitie mikono ya ndugu yangu huyu Mungu Baba, kila uadui wa shetani ndani ya mikono yake tunaituma ile damu ya Bwana ikapate kusafishika katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru, asante Bwana Yesu kwa sababu umetakasa, asante Bwana Yesu kwa sababu umesafisha, asante kwa utakaso.
Bado hujashangilia, bado, bado, bado. Ongeza tena makofi zaidi. Ngoja nikwambie, makofi hayako juu, chini, juu.